Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Kama qala Allahu ta'ala fi muhkamil kitabil azizil majid. Qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim, watawakkal 'ala alhayy alladhi la yamutu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Habibi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa nawahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakumbushana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mafanikio ya mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya kufuata sheria zake. Kwa hivyo ikiwa mtu atajizuia na kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ameyakosa mafanikio. Na tufahamu ya kwamba mafanikio ni tofauti na maendeleo. Maendeleo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia baadhi ya neema za kidunia. Amekujalia una sehemu ya kuishi, amekujalia una pesa kidogo, amekujalia wewe una Honda, una gari. Hayo ni maendeleo. Lakini mafanikio ni kule kuepushwa na adhabu za yaumul qiyama. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu sote atujalie tuwe ni wenye kuyapata mafanikio. Ama ndugu zangu katika imani, tuko katika hutuba yetu ya pili. Maudhui ya hutuba yetu inaelezea kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila hali utakayokuwa nayo. Kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo litakalokusibu. Wengi tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala pale tunapokuwa tuna hali fulani nzuri, lakini kitukumba msukosuko wote wa maisha, basi tunapoteza channel kabisa. Mtu anaweza akakufuru. Mtu kama atampata matatizo, basi anapoteza kabisa channel, anaweza akakufuru. Kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuhitaji hali nzuri ya kimaisha. Kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila hali ambayo itakayokukuta, unatakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu, na huko ndo kutakufanya wewe upate kufaulu. Ama ndugu zangu katika imani, haya yote haya yatakuwa ni yenye kutupa faida sisi ikiwa ni wenye kuyafuata. Lakini pia tunatakiwa tuwe na sifa za waumini, sifa za wale ambao walioumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea wale walioamini, anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Qur'ani, akielezea sifa ya wale ambao waliomwamini. Anasema hakika wale ambao walioamini kikweli kweli, basi anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao zinapata hofu, nyoyo zao zinarudi kwa Mwenyezi Mungu, zinapata hofu kama wanaona hiyo kesho yao. Na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, basi imani zao zinazidi. Hiyo ndio sifa ya waumini. Na Mwenyezi Mungu akaelezea mbele kwamba na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumtegemea ndio kwenye kufaulu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asubira inda sadamatul ula, subira wakati wa pigo la kwanza, pale unapopata jambo basi unajiwekea moyo wa kusubiri, na katika subira ndio kwenye kufaulu. Mengi yanatukuta, lakini kusubiri kwetu kuwe ni katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutawakali ila Allahi, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wapo miongoni mwa manabii ambao wamepata mitihani mikubwa, ambao ni kiigizo chetu chema sisi. Kutokana na mitihani yao tunajifunza na tunaishi kulingana na wao jinsi walivyokuwa wakiishi. Hebu tumtizame miongoni mwa nabii ambaye alipata mitihani mikubwa, Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea ndani ya Qur'ani namna alivyopata mitihani. Ama ndugu zangu katika imani, Ibrahimu alayhi salatu wasalamu Alikuwa ni miongoni mwa watu wacha Mungu sana, ijapokuwa baba yake alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba yake alikuwa akifahamika kwa jina la Tahir, umaarufu kama Azar. Alikuwa ni watu miongoni mwa watu wenye kuamrisha watu kuabudia masanamu, na katika jamii ile ilikuwa ndio jambo la kufanya katika jamii ile. Ibrahim alikuwa akiishi kaskazini ya Iraq, maeneo yale walikuwa wakiabudia masanamu. Lakini angalia Nabii Ibrahim alivyokuwa na imani iliyokuwa kubwa. Wakati watu wanaamrisha kuabudia masanamu, Ibrahimu yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio sifa ya waumini. Ibrahimu amepata mitihani mikubwa. Miongoni mwa mitihani mikubwa ambayo ni funzo kwetu sisi leo, baba yake mwenyewe mzazi anaamuru Ibrahimu atupwe katika tanuri la moto. Tena baadhi ya riwaya zikaelezea moto ambao kuni zake zilitafutwa siku 40. Ibrahimu anatupwa ndani ya tanuri la moto. Ibrahimu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukamfanya amestarehe ndani ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauamrisha moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ibrahimu anapata salama katika moto, haungui, anatoka. Miongoni mwa watu wanafiki amekaa dirishani, anamtizama Ibrahimu katika moto ule, anaona Ibrahimu amekaa kwenye kiti, moto unawaka kweli kweli. Kama ndege angekuwa anapita juu yake kidogo, basi angedondokea mule mule, angekufa. Lakini tawakali ila Allahi, kumtegemea Mwenyezi Mungu kukamfanya yeye kufaulu katika vita hiyo. Lakini sisi leo mtihani tuliokuwa nao bwana, kama utanyimwa shilingi 200 tu asubuhi ukakaa na njaa, hujanywa hiyo chai, unaweza ukatukana kweli kweli. Wapo mtu anatukana kweli kweli, matusi makubwa. Ah, mimi nimerogwa bwana, anatukana matusi makubwa kweli kweli, anaweza akamtuhumu ndugu yake mchawi, huyu ndo ananiroga kila siku, ananitizama jicho baya, mimi siuzi. Jamani, ndugu zangu katika imani, kweli maisha ni magumu, japo tumekuwa wenyewe sasa hivi kuna kauli za mtaani wanasema kwa sababu ya mafuta. Kitu chochote kikitokea utasikia kwa sababu ya mafuta. Ni mtihani tu Mwenyezi Mungu ametoa. Si kwa sababu ya mafuta kwamba Ukraine na wapi huko wanapigana vita, kwa hiyo kwa sababu ya mafuta ndio tunapitia katika mitihani. Hapana. Mwenyezi Mungu ametoa mtihani kwetu. Kwa kuwa sisi ni waumini, tunatakiwa tutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Si kwamba tusingizie bwana mafuta ndio amesababisha tukawa na maisha magumu. Hapana, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Ya khairal ghafirina ya Allah, ya khairan nasirina ya Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu dua asubuhi tunapotoka kuswali, tunamuomba Mwenyezi Mungu dua. Tunapotoka kuswali swala ya dhuhuri, tunamuomba Mwenyezi Mungu dua. Hiyo ndio salama yetu. Lakini kama tutajiwekea neno kwamba kwa sababu ya mafuta ndio maisha yamekuwa magumu, wallahi kila siku tutakuwa ni wetu wenye mitihani. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, na usieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la msingi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu ili tuweze kuondokana na mitihani hiyo. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu.